Watu wanne wamefariki dunia na wengine wanane wamejeruhiwa baada ya gari aina ya Mitsubishi Canter kuacha njia na kupinduka katika eneo la kijiji cha Wami Sokoine, tarafa ya Dakawa, wilaya ya Mvomero, barabara ya Morogoro Dodoma. Mwanahabari wetu Devota Minja kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Shuhuda wa tukio hilo wamesema chanzo cha ajali hiyo huenda ni mwendo kasi, ambapo gari hiyo ilikuwa imesheheni magunia ya mpunga na abiria ambao ni wakulima walikuwa wakielekea eneo la Mgongola Turiani, huku baadhi ya wakazi wa Dakawa wakilalamikia kuongezeka kwa matukio ya ajali na kuomba jeshi la polisi kuongeza doria za usiku ili kupunguza matukio ya ajali zinazosababishwa na madereva wasiofuata sheria.
Nimesikia kwanza kelele, nikaja nikakuta gari imepinduka, tukakuta kina mama wanne na jamaa mmoja jina simuelewi, akasema bwana, njoo tusaidie. Kaanza kusaidia, tukatoa maiti tatu, wanawake tupu na mwanaume mmoja.
Nao majeruhi waliolazwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu, wakizungumzia tukio hilo wamesema walikuwa wakienda mashambani kupanda mpunga, ambapo walishtukia gari kuyumba na kuacha njia kisha kupinduka.
Saa 6 tumetoka kituo cha kwanza, alafu mtu wa pili tumepata kwenye saa 8, mtu wa tatu tukamaliza kwenye saa 10, 10 na robo ndo tukaanza safari. Lakini bado pita pale ofisi ya mkuu wa wilaya, mbele kuna tenki pale liliungwaga lile liko njiani. Kwa mbele kidogo mimi nikaona gari inaanza kuyumba, ikaenda mkono kushoto, alafu ikarudi tena mkono wa kulia. Ilipoenda tena mara tatu mkono wa kushoto ndio ikaanguka moja kwa moja.
Tusonge mbele tulikuwa